Okay, naitwa Calystus Wafula. Ningependa kuzungumzia hii maneno ya siasa ya Kenya. Tumechukua saa hii ni miaka 2 tangu tuanze muungano wa upinzani, na pa saa hii yule ako kwa uongozi anangojea aone tutatoa nani aminyane naye. Kuna migawanyiko ambayo imeonekana wazi. Unaona kuna mrengo ya Matiang'i ambayo inasapotiwa na the former president Uhuru Kenyatta, na kuna mrengo mwingine ambayo inasapotiwa na Riggy G ambayo candidate wao anaonekana wazi ni kama Stephen Kalonzo Musyoka. So mimi ningependa kuambia wa viongozi ya kwamba sisi tukiwa huku nje tukiwafuata wasione ni kama hatuna namna ama akili yetu imefika mwisho, yani hatuwezi tafuta candidate mwingine mwenye ambaye sisi wenyewe tunaweza ona huyu anaweza wakilisha nchi na alete mabadiliko. So far tukianza kuanalyze hawa candidates, kwa sababu hatuwezi shinda tunaongelea mambo ya Kasongo one term, alafu tufanye matusi, tutembee, tutengeneze mikutano ya ukabila, tuseme hii jamii itaki hii ama hii jamii imeungana na hii. Hii siasa ilifanywa 202, wengi wetu tulikuwa shule, lakini tuliona baada ya uchaguzi watu walikosana. Kibaki wakati alipata uongozi, members from his tribe walikuja kwake wakasema wanataka kumsaidia, na wakaleta hiyo element ya tribalism, na hiyo ndio imekuwa top on my agenda. When I talked to these leaders, I told them that we have to fight against tribalism because it is tribalism what brought corruption. Tribalism is just favorism. You favoring your friends from your tribe. Now, to make the matter worse, you are not favoring the best. Like sahi, William Ruto ako kwa uongozi, amechukua members from his tribe. Utapata Wakalenjin wengi wako kwa hii serikali, lakini marafiki yake si Wakalenjin. The commoners from Kalenjin community are suffering like any other Kenyans. So the point we are saying, how can we align our politics to fight tribalism, to fight corruption, and to fight to have a country? Because we are not having a country. This country is headed to the talks because you realize that when rigging election, we rig election, then wrong people wanachaguliwa, sasa they become our leaders. The end result, we have been rigging even examination. Tunaiba kura, tunaiba mtihani. So there is general decay of societies in Kenya, whereby we are weakening our education system, we are weakening our social structure, we are weakening our political structure, and also we are weakening our judicial system. Na hiyo maneno yote ndio tuweze kumshinda William Ruto. We have to challenge him on basis of principles. Ni candidate yupi amejitokelezea na sera ambazo tunaweza sema hizi sera ni tofauti na zile za William Ruto anaendeleza? William Ruto anafanya wizi kupitia kwa hii vitu mnasema affordable housing. But for him, he said, "I'm going to build houses." He's doing it. Hata kama anaiba, anafanya hiyo kitu. Wewe kama Stephen Kalonzo Musyoka, what are you capable of doing better than William Ruto? Those are underlying issues. Number two, how can we say William Ruto is tribal? Then we keep on talking about community A to join community B. Then we form a government, which we say it will be answerable to the people. We have to end the discussion about tribalism. Mimi sioni umuhimu wa tribe yangu inaweza nisaidia. If a useless man from my tribe gets into power, anatuumiza sisi wote.
He will kill the country's economic structure, ataua kila kitu, na sisi wote we will suffer. So nikianza na Gachagua, Gachagua ndio alianza vizuri. Right now, even Kikuyu, the members of his tribe, they have started fearing him because the agenda of fronting someone like Kalonzo Musyoka, just from nowhere wasema wewe unataka kuassociate na Kalonzo, sawa, hakuna mtu amekataa. Kalonzo amekuwa hapa for a very long time. People want to know what Kalonzo is capable of doing better than William Ruto. Tungekuja kwa hiyo agenda kwanza, tukikaa kwa meza to package Kalonzo as a serious front runner. After reaching that point where even majority of principals in the coalition are almost agreeing to that person, that is the point now Gachagua can say, comfortably say, Kalonzo Musyoka can lead the country. But right now it seems like there is a deal between the two. Kalonzo na nani na Gachagua wamefikia deal fulani. The point, the only problem they are facing now is that Uhuru Kenyatta, the former president, is still having some, his influence in central Kenya is still too high because people rejected him. But after the fallout between Gachagua and Ruto, people started realizing that what President Uhuru Kenyatta told us about Ruto was nothing but all the truth. But now, sasa, now the former president is fronting Matiang'i. And I'm very sure members of Kikuyu community may want to associate themselves with Uhuru Kenyatta more than they associate with Gachagua, unless the two works together. If they work together, it's better, it will be good for all of them. But if they are not, if they are going to front different candidates, I can assure you Uhuru Kenyatta and Gachagua will share Central Region. After sharing Central Region, Matiang'i will get reasonable votes, Kalonzo will get reasonable votes. Then, facing William Ruto, it will become a problem. But if today Gachagua can just accept to work behind Uhuru Kenyatta, then Uhuru Kenyatta front someone, be it Kalonzo, be it George Natembeya, be it Matiang'i, then we face William Ruto with an agenda of transforming the country, with an agenda of fighting against corruption, fighting against tribalism, and trying to push for constitutional reforms and a rule of law. If we can have an agenda where we can differentiate candidate set with the Uhuru Kenyatta, with the William Ruto, that is the only way we can defeat William Ruto. But right now, William Ruto is just laughing at us because he doesn't seem to be having a person he can face. And the truth must be told. Tukiangalia Matiang'i, Matiang'i ako tu hapo Kisii. Matiang'i ile nguvu ako nayo iko kwa nani? Iko kwa Uhuru Kenyatta. Haya, George Natembeya ako wapi? Ako hapo Kitale. Yeye maybe akipata nguvu ya watu wengine ndiye anaweza akuwa na nguvu ya kuface mtu kama William Ruto. But kama hao watu wanaendelea kupiga hii story, time is running up. Right now, William Ruto, after stealing the last by elections, yeye ameendelea na maneno ya kuonyesha kwamba yeye ako so powerful than us. But the truth must be told. Hata kuna DCI ambaye alisema hakuna goons wenye wameandikwa jina ati hawa ni goons wa serikali. So it means when we are going to election, just prepare yourself. If it is about using police, you can also use police. Ruto akituma polisi wake waende wapike watu wenye ambao wametunga laini mahali wanaenda kuchakuana, ama watu walete kisirani mahali na watandikwe viboko watoroke. Anakuanga aje sure hao watu wenye wametuma polisi wanakipika watu wanapika waponendi wake?
Because hakuna mpiga kura ambaye amefungiwa kwa nyumba tumesema huyu ni wa UDA na atatoka akitunga laini tukojue huyu ni wa UDA na huyu ni wa serikali. So the point I'm driving at home is that even the opposition, they can use government goons, those police officers. They can as well use commoners, goons, to protect themselves on whatever thing that might happening to frustrate their efforts to do anything. So kama government pia iko na polisi na ina hire goons, ile kitu nakwambia ni kwamba we pia jipange, because after election the winner will be announced and there will be always a loser. So it is better to be a winner upelekwe kotini rather than kusema wewe ni loser, unatafuta favor. Favor yenye unatafuta wewe mwenyewe hata hujaenda kotini. So kama hizi by election zote zingekuwa contested in a court of law, pia tungekuwa tumetuma a message saying that we are uncomfortable because 1, 2, 3 happened and we have evidence. But we have allowed William Ruto to take credit of all the election that he stole. Now, that one we have to close that discussion. So I want to address the issue of a candidate. Candidate Kalonzo, according to me, is a good candidate. He said he worked with the Raila, he worked with the Raila, and he has suffered with the Raila. That can't be the reason why we should elect Kalonzo. And that can't be the reason why people can leave William Ruto to join Kalonzo. We have to come up with an agreement which can speak to the people. The agreement itself should be speaking to the people. The agreement that envisage a situation where we can end tribalism, an agreement which can show people that after Kalonzo winning or Matiang'i winning, will not manipulate others. I met Martha Karua just some few weeks ago, and I told her what they should do as principals to make sure that the coalition is very strong. But nikiongea na yeye aliniambia akona ana rush somewhere in a meeting. If someone is talking about something that can benefit you, you have to listen. And if you don't listen and you think whatever you are doing as principals is everything to go about it, then you lose. They need to listen. I spoke to Eugene Wamalwa, I told him the same. That despite the fact that you people are coming together, you have to address the issues. Why did Kibaki, kwa nini Kibaki alikosana na wenzake baada ya kupata uongozi, kufukuza Moi? Reason siko. Kwa nini Uhuru Kenyatta first term alivumiliana na Ruto, the second term wakaanza kukosana? Because Uhuru Kenyatta aliona ako so powerful. Why is it that William Ruto, after clinching presidency, he chased away Gachagua? Why? It's because of they did not have an agreement which can take care of the two of them. So ndio tuseme ni Kalonzo, lazima tukae chini tujue. Kalonzo mwenyewe ako na chama iko 20 years old. It's just an old party. Hiyo chama Kalonzo mwenyewe ameigusa tu upande wa Ukambani. Hiyo huyu ndio mtu mnataka sema mnataka aongoze nchi. So how can we package Kalonzo, because he is leading a country, a party that is in Ukambani? Lazima tuonyeshe, tuambie Kalonzo this time round, viti mingi zenye uko nazo huko Ukambani, lazima ukubali chama zenye ziko kwa hii coalition agreement sichukue, wewe na uchukue zingine upande mwingine. Lazima we have to find we have to bring an element of nationality in our agreement. Na hiyo tu ndio nimekuja kuambia. Unless wajipange, William Ruto yeye hakunywi pombe, yeye havuti bangi, yeye mwenyewe alikuwa anasema mimi sivuti bangi, sikunywi pombe. Yeye akiamka asubuhi ako kwa rada ya hao watu.
Anataka kujua ni nini wanapanga, na yeye amejipanga kwa vyovyote, amejipanga hata kuiba kura. Sisi pia kama opposition, nimesema hakuna mtu, hata IEBC returning officers tutakuwa nao zaidi ya almost 1,000. Tukisema returning officer wenye wasimamia mpaka wards, tutakuwa nao almost 1,000, 3,000. Hao wote huwezi niambia ni watu wa William Ruto unless you are not reasoning. So if it is about locking out William Ruto in our regions, tuseme kama ni Mount Kenya mnataka kumlock out, una mlock out na una make sure unachunga kura mahali penye yeye anaweza kuwa rahisi kuiba kura. Na hapa pia usipojipanga na goons, William Ruto anaweza kuja na goons na aibe kura Mount Elgon, Mount Kenya, utafanya nini? So I want these people to know that William Ruto is not a joke. You will fight him, but winning against William Ruto is not going to be a walk in the park. So we need to get things right. Wacha Gachagua akubali, wakae chini na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aongoze hii kikundi. Tutafute candidate. Tukishapata candidate na wote wako pamoja, huyo candidate isikuwe ni kwa sababu ati aliumia na Raila. Hivi hata Uhuru, hata Ruto mwenyewe atasema I suffered with Raila in 2007 wakati Kibaki aliiba kura zetu. So hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza sema hakufanya kazi na Raila. So hiyo iwezi kuwa ni agenda, nimewaambia. Number two, agenda ya kusema fulani na fulani kwa sababu ni mzee asimame kura pia haiko. You have also to find out how can we accommodate the Gen Zs? How can we accommodate the young people who have been dissatisfied with William Ruto's leadership? Kama hamuna hiyo equation, then pia we are going to suffer. Story ya IEBC. Huyu chairman wa IEBC anaitwa Erastus. Erastus ametuonyesha wazi ni mtu hawezi simamia uchaguzi. Ndio maana nasema hawa viongozi wetu wa opposition hawana agenda. Why? Kwa nini mmekubali Mr. Erastus? Mr. Erastus, ile vitu ilifanyika kwa hii election inafaa ikuwa amekuwa petition, hata kama mtashindwa apetitioniwe hapo parliament. Na the point of petitioning is that this guy to be suspended because he is not qualified to lead an election, to preside over a general election. Watu hawezi fanya vitu zenye walikuwa wamefanya kwa hii election na amenyamaza mpaka saa hii. Huyo mtu sijui kama ni bubu ama ako na shida gani. Huyo mtu hawezi simamia uchaguzi ukuwe uchaguzi wa uhuru na haki. Hiyo ndio Gachagua wajue. Agenda yao wanafaa kuwa saa hii ni to find a way on how to get Mr. Erastus out of that office. Otherwise, yeye Uhuru nani William Ruto atakuwa anasimamia uchaguzi yeye mwenyewe. Asante.